Tanzania. Kevin Patrick Yondani, chezo ule mpira Datus Peter akiupandisha juu, unajibiwa na kichwa na unakuwa ni mpira wa kutupwa kuelekezwa kuna lango la timu ya Tanzania Prisons wa Jela Jela. Anaujibu tena Gerard Matias Ndam, lakini anasimama kwa uimara mkubwa mno. Lambert Charles Bianca wanaondosha vijana wa jeshi la magereza. Tia kunako pakacha ule mpira, lakini unakuwa ni mwingi, ama deep freezer ile inashindwa kugandisha. Shaban Kazumba mapema amesimama. Jeremiah Juma Mgunda, Jeremiah Juma Ali tia mpira ndani ule. Lambert Sabianka, Kauzuri Yahya Mbegu, Shia Fataki inajibiwa na utosi tena. Wanajipanga vijana wa jeshi la magereza, eka mkwaju ule, lakini unakwenda nje ya lango. Ni shuti la kwanza ambalo linapigwa kwa upande wa Tanzania Prisons. Benjamin Edward Asukile, shuti lake linakwenda nje ya lango. Cheza mpira ndani kule, Kauzuri Kevin Patrick Yondani kwenda kuitibua mipango ile. Uthibitisho huo, shuti la kwanza kabisa likielekea pembeni mwa lango la Polisi Tanzania. Wameshaanza haraka haraka. Ukitazama kwenye michezo mitatu ya awali, Polisi Tanzania ameshinda mara mbili na kwenda sare katika mchezo mmoja, huku Tanzania Prisons amepata sare katika mchezo mmoja na kukubali kibano katika michezo miwili. Leo ni mchezo wa kisasi. Cheza mpira chini ule sasa, Ezekia Mwashilindi nyunyiza mpira, lakini anaongeza idadi ya mipira ambayo imekwenda nje ya lango. Alikuwa ni Jeremiah Juma Mgunda yule. Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi. Samson Baraka Mbangula bila shaka alikuwa katika eneo la kuotea wakati mpira unapigwa ule, na kipenga cha mwamuzi kimesikika mapema, licha ya kupata faida ya kwenda kucheza ule mpira na utosi, lakini mwamuzi anaonekana kuwa makini kweli kweli. Suleiman Nonga cheza mpira wa juu juu ule, foul 4 kwa foul 2. Bila shaka Prisons wanaongoza kucheza foul mpaka sasa, na hii ni kawaida zinapoumana timu hizi mbili, madhambi huwa tunaona yanakuwa mengi kweli kweli. Na leo Nonga ana kazi ya kupuliza kipenga. Ameshaanza vijana wa jeshi la magereza, unajibiwa ule mpira. Jeremiah Juma Ali bado anao, ameng'ang'ana na kucheza ule mpira, pigwa mpira mrefu hivi, anakaa uzuri Mohamed Yusuf, naye bila ya hiana anakwenda kuanza kwa haraka haraka na Kevin Patrick Yondani, Marcel Bonaventure Kaheza. Mwamuzi anasema mpira bado mnao nyie na mucheze, lakini mpira mrefu unakwenda moja kwa moja kwa mlinda mlango Jeremiah Ramadhan Kisubi. Leo ni vita ya mafande, pira gwaride ama pira kwata, nani kumpiga mwenzake virungu, nani kumsweka mwenzake korokoroni. Dakika 90 zinakwenda kuamua. Tanzania Prisons, huu ni mchezo wao wa 25, wakati Polisi Tanzania unakuwa ni mchezo wao wa 26. Ameyafanya madhambi Benjamin Edward Asukile, na mwamuzi anamuonya, naam, akimwambia cheza mpira, wewe ni mkongwe kwenye hii game, na amekubali hilo. Vijana wa Polisi wanatengeneza mipango tena, amegongewa. Dakika ya 10 hiyo ya mchezo, hakuna bao kwa timu zote mbili. Pandisha mpira juu ule sasa, umetuama kwenye maji.
Jeremiah Juma Ali tambariza mpira pembeni kule, nyunyiza majalo mazuri yale, cheza mlinda mlango Samson Baraka Mbangula alikwenda sako kwa bako na mlinda mlango, na mwamuzi Suleiman Nonga anampa faida mlinda mlango akiwa katika eneo lake la kujidai. Madhambi tena kilalamika kweli kweli, na utaona ilo tope ambalo lipo kwenye uwanja wa Ushirika si mchezo. Alikumbana na Jimmy Shoji Mwaisonole, Benjamin Edward Asukile akaekwa chini, munda ile. Benjamin Edward Asukile huyo mlinzi wa shoka kweli kweli. Ukishaanza vijana wa jeshi la magereza, mpira umetoka ule na faida kwa Tanzania Prisons. Ingiza ndani Michael Ismail Kauzuri, Pato Ngonyani anauongezea mwendo tena, Yahya Mbegu najibiwa huku, cheza tena Lambert Charles Bianca, Benjamin Asukile cheza kwa ustadi mkubwa kweli kweli. Kwa mazingira ya uwanja ulivyo, tutashuhudia mara nyingi sana wachezaji wakiwa wanacheza hivi, kwa maana ya kucheza mipira mirefu ama long ball. Yahya Mbegu anarejesha ule mpira tena, jaribu kucheza Jimmy Shoji Mwaisondole, umetuama tena ule mpira ka uzuri Benjamin Asukile, nimeipenda mno ile. Ile zamani ndio tulikuwa tunaita baiskeli ya miti. Akakutana na Gerard Matias Mdamu akaekwa chini. Mechi ya kiume kweli kweli. Yuko nyuma ya mpira Ezekia Edson Mwashilindi kwenye mpira wa ikabu ule, jaribu kunyanyua mpira juu juu ule, moja kwa moja kwa mlinda mlango, inakuwa ni kama hidaya kwake ama zawadi. Najibiwa ule mpira na utosi, lakini utakuwa ni mpira wa faida kwa vijana wa jeshi la polisi Tanzania. Prisons wametoka kupoteza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Dodoma GGFC. Polisi Tanzania wametoka kupata ushindi dhidi ya Namungo kutoka Ruangwa mkoani Lindi. Leo nani ataondoka na alama tatu? Tusubiri na kuona. Nyunyiza mpira wa Majalo ndani tena, ule anakuja Jeremiah anaucheza na utenga mpira ule, pasi chonganishi na kipenga cha mwamuzi kimesikika kwamba mlinda mlango Jeremiah Ramadhan Kisubi alivyokuwa anakwenda kucheza ule mpira alikumbana na walinzi wake Nurdin Issa Chona anamuona. Hawa ni mashabiki ambao wanaanikiza anikiza, ni mashabiki ndaki ndaki wa timu ya Polisi Tanzania. Ndio namna hiyo ilivyokuwa. Alikwenda kukumbana na mlinda mlango wake wakati anakwenda kuhakiki mashambulizi yale, akakutana na Nurdin Issa Chona. Hawa nao ni mashabiki wa Tanzania Prisons. Kazi yao kubwa ni kuendelea kuanikiza anikiza. Ni baadhi ya matukio ambayo yametokea katika mchezo huu wa leo mpaka sasa dakika ya 14 ya mchezo huu. Kadhia ya maji, mpira mara nyingi unaonekana ulikuwa unatuama tuama hivi, jambo ambalo baadhi ya wachezaji wamelistukia. Naam, wale ni viongozi wa polisi wakiwa wanaonekana na mashabiki wanaanikiza. Utashangaa sana, mashabiki wachache lakini wanaanikiza anikiza kweli kweli, wanaanikiza mno, wanahitaji alama tatu na si kitu kingine, wanaifanya kazi yao ipasavyo. Mintarafu ya kisoka kwamba ni mchezo wa kiungwana. Anakuja kuanza ule mchezo wa fair play, nyunyizo ule mpira moja kwa moja kwa mlinda mlango Jeremiah Ramadhan Kisubi. Mchezo mtamu kweli kweli, licha ya kadhia ya maji, lakini bado tunaona utayari wa timu zote mbili. Ingizo ule mpira ndani kule sasa, Pasi mpenyezo imefika ile, anang'ang'ana lakini anakaa uzuri Pato Ngonyani kusawazisha makosa ya wenzie. Pandisha mpira juu ule Datus Peter, lakini unakatika unakwenda nje. Sasa utakuwa ni mpira wa kutupwa kuelekezwa kuna lango la timu ya Polisi Tanzania. Kwenda kuanza mipango ile. Darwesh Saliboko anaucheza upande wa pili kwa Yahya Mbegu. Ameiomba tena kwa uzuri Jimmy Shoji Mwaisondole. Mpira mwingi sana ule kwa Kasim Haruna Shaaban, mfungaji wa bao la kwanza kwa Polisi katika mchezo uliopita. Kasim Tiote pandisha mpira juu ule, unajibiwa na kichwa na Kevin Patrick Yondani. Mwamuzi anasema na uchezwe. Lambert Sabianka ameiachia nyunyiza Majalo ndani kule, weka ndani kule. Oh! Mapema kweli kweli, mafande wa jeshi la magereza wanaandika bao la kwanza. Imewachukua dakika 16 tu hivi, 16 17, mpira unagongwa utosi ule unajaa katika kimia. Mlinda mlango Mohamed Yusuf asielewe cha kufanya. Ulikuwa ni mpira ambao kama wa utani utani, mzaha mzaha hivi, ukanyunyizwa ule. Jeremiah Juma Ali ama Jeremia Juma ananing'inia, anakwenda kuandika bao la kutangulia kwa upande wa Tanzania Prisons wa Jela Jela. 1-0. 1-0, mbali kweli kweli. Kule.